Nicodemus Henry Maganga atafuatiwa na Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo.
Asante sana.
Mheshimiwa Deus Clement Sangu ajiandae.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Ninakushukuru Naibu Spika tena kwa wakati huu kuweza kunipa nafasi ya kuweza kuchangia sekta hii ya maliasili na utalii. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza siku ya leo kuniamsha nikiwa salama. Na Mungu akipenda nategemea kutinga pale Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye uwanja wetu wa Jamhuri pale, ili twende tukaweza kuchuana na hawa TBC. Niwaombe wabunge muhudhurie ili mje muweze kushabikia timu yenu. Jambo la kwanza, naomba kaka yangu Damas Ndumbaro pamoja na dada yangu Mary Masanja, mimi nijikite leo kwenye ushauri kuliko kuwapondea sana. Sekta hii ni sekta ngumu sana, maana ni sekta ambayo mnafanya kazi na watu, ni sekta ambayo Wasukuma wanalia, wafugaji. Niliona jana Mheshimiwa Waziri umetengeneza operation ondoa mifugo kwenye hifadhi. Unajua kuna vitu vingine unaweza ukakiona kama tu kitu cha rahisi rahisi ukakitengeneza mtu mkubwa, lakini baadaye kikaumiza sana wenzako, binadamu wenzio. Nizungumzie kwa niaba ya wananchi wa Mbogwe, ninalo poli ambalo ni la Kigosi. Ninakushukuru waziri, umeniahidi kwamba endapo utapata kwenye ufalme wako advantage utanisaidia. Kwanza lile poli limesahaulika, barabara hazipitiki, hata wale wataalamu wako wale wanaolilinda hawana barabara nzuri za kuweza kupitika. Ni vyema sasa muweke kwenye bajeti hii ili barabara ziweze kuchongwa na ziweze kupitika vizuri kuweza kupambana na ujangili. Lakini sehemu ya pili, niombe tu kuishauri hii wizara, sheria zibadilishwe, binadamu wasaminiwe kuliko kusamini tembo pamoja na nyoka na wanyama wakali ambao hawana faida kwetu sisi binadamu. Nikisoma maandiko, Mheshimiwa Naibu Spika, sisi binadamu tuliumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu, lakini wapo watu ambao wanalinda kwenye mapori yetu haya hawana huruma, ni watu ambao kweli wanatekeleza hizi sheria. Kwa kuwa sheria sisi ndo tunazitunga, waheshimiwa wabunge pamoja na waziri, tuzirekebishe. Inakuwa ni hatari sana mtu labda hata amepotea njia tu akapita kwenye mapori yetu ambayo hayana sifa ya kuwa hata mapori yanapigwa risasi. Lakini vile vile ng'ombe, nikiangalia ng'ombe zinachukiwa sana kwenye hii wizara kana kwamba yani sio pato lenyewe. Nikiangalia wengi humu tumeolea ng'ombe, hakuna mtu aliyeoa akatoa mahali ya tembo. Kwa hiyo niombe ng'ombe wasaminiwe sana, tutengeneze utaratibu mzuri kwenye hii sekta. Unajua katika watalii msiangalie tu wazungu ndio watalii, hata ng'ombe nao ni watalii. Tukizipunguza faini, Mheshimiwa Naibu Spika, badala ya laki kila kichwa cha ng'ombe tukaweka 50,000 50,000 kila ng'ombe itakayokamatwa porini, tutakuwa tumepata watalii. Mimi ukiniambia neno watalii kwanza silijui, maana Ngorongoro sijawahi kufika. Na nikuombe waziri,
Taarifa, Naibu Spika.
itakuwa ni vyema na wabunge wengine, maana wanaongelea tu hili swala la utalii, hawajafika kwenye pori lolote na wanajaribu kutoa mifano ya Indonesia ya uongo mtupu.
Taarifa.
Mheshimiwa Kiruswa, taarifa.
Kwa ni vyema
Mheshimiwa Maganga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Kiruswa.
Taarifa, Naibu Spika.
sawa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumfahamisha mzungumzaji kwamba kuna bidhaa ya utalii wa mseto ambapo kule Ulaya wazungu wanasema go to Serengeti and Ngorongoro to see the lion and the Maasai. Kumaanisha kwamba unaweza kwenda Ngorongoro au Serengeti ukamuona Masai ambaye ni binadamu na mifugo na wanyama. Kwa hiyo biashara ya utalii mseto inawezekana.
Yaani unampa taarifa kwamba Mbogwe pia wanaweza wakakaa na wanyama porini, ndio unachojaribu kusema?
Nadhani hilo mmefanikiwa nyie Wamasai, sina uhakika na wao kwa sababu wao wanyama wa pori wanakula. Nyinyi kule kwenu Ngorongoro mmewaacha wanyama waendelee na maisha. Mheshimiwa Nicodemas Maganga,
Nilindie muda wangu Mheshimiwa Naibu Spika. Nina vitu vya msingi hapa na vya maana sana. Mheshimiwa Waziri, naomba unisikilize vizuri. Kwa niaba ya wananchi wa Mbogwe, pori la Mkweni lilishamaliza sifa ya kuwa pori, maana halina tembo, halina wanyama wale wanaoangaliwa na watalii. Pori lile sasa hivi Mheshimiwa Waziri, wamejaamo wa China, wanachimba usiku, lakini binadamu wakionekana mle wanavunjwa miguu, pamoja na ng'ombe zikiingia mle zinatozwa laki. Lakini vile vile wapo vijana wako Mheshimiwa Waziri, ng'ombe zikiwa zinapita hata barabarani, maana pori lile limepakana na barabara ya lami, ile barabara kuu iendayo Kongo. Zikionekana ng'ombe zinapita barabarani zinakamatwa, zinaingizwa kwenye pori. Lengo na mazumuni, kwa kuwa faini ni kubwa, ni 100,000, wanapata mwanya wa kupatia rushwa. Na kwenye sekta yako Waziri, mimi nataka nikueleze ukweli, maana mimi nakupenda pamoja huko na dada yangu hapo. Mkae mkijua kabisa watu wanateseka sana walio jirani na mapori. Kwa maana hiyo ni vyema sasa hata mnapotengeneza huu mpango wa operation ondoa mifugo porini, kwanza ujue kabisa kwamba una watu wa aina gani, na kidogo yani ujaribu kuonyesha makucha, wasiwe wanawaonea tu watu wenye ng'ombe. Maana sisi sote tumetoka huko kwenye ng'ombe, tunajua machungu ya ng'ombe, hatujui thamani ya tembo. Kwa maana hiyo mimi binafsi namchukia sana mtu anayechukia ng'ombe na kusamini tembo. Maana tembo hawa tunategemea mpaka watu watoke Canada na sehemu zingine ili tupate pesa za kigeni. Lakini sisi wenyewe yani tukiwekeana utaratibu, tukawa tunachungia kwenye mapori yetu, kwa kuwa mapori yetu haya tuliyopewa na Mwenyezi Mungu ni makubwa, tukaweka faini hata ya shilingi 50,000. Lakini vile vile kwenye ilani ya chama chetu ya Mapinduzi kwenye ukurasa wa 52 tuliahidi kwamba tutatenga kwenye mapori yetu maeneo ya kuchungia ng'ombe. Ni vyema na lenyewe hizi wizara naziona zinafanana, ni kama Kurwa na Doto. Sekta yako mheshimiwa pamoja na sekta ya ardhi mkakaa ili kusudi mkalifanya hili swala ili watu waweze kuishi vizuri kwenye mapori yao hayo. Jambo jingine mheshimiwa,
muda umeshaisha mheshimiwa, kengele imegonga.
zimeisha.
Ndio umeisha mheshimiwa, asante sana.
Basi naunga mkono hoja. Asante.
Haya, asante sana.